Lilia.
Tafuta hela.
Oh, okay.
Mwenye gari inayofuata Utaweka hii siti ya mbele Ah ah.
Ni mimi hapa. na umzigo.
Umzigo.
Hasira nyingine kwenye familia ni kwa sababu ya kukosa hela. Chakalika, tafuta hela, mpunguze hasira. Unakuta katoto kameweka miguu njiani, labda baba anapita, kwa sababu ya hasira ya kukosa pesa, toa miguu, toa njiti. Lakini hiyo yote ni hasira ya kukosa pesa.
Wakati mwingine wanaume wanasema, oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali. Nani alikwambia masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usisumbue watu. Yani kama huna hela nyamaza, ishi na watu kwa upole. Yani unataka heshima, tafuta hela. Wanawake yani uchawi wao ni fedha, hawana kitu kingine. Yani ukitaka kumroga mwanamke aitike, hatukipumua tu hatukikohoa be, umuroge kabisa awe zezeta, ni hela. Ondoka asubuhi pe 20,000, unarudi pe 30,000, anakusamehe dhambi zako zote hata ulizowahi kufanya huko nyuma unasamehewa. We unasema mke wangu aniheshimu. Hakuna mwanamke mwenye kiburi mbele ya mwanaume mwenye hela. Hayupo. Hayupo. Ndio maana nawaambia wanaume, tafuta hela ili upewe heshima. Nikihubiri hivi wanaume mnapaniki, mnachukia. Na sasa hiyo mchungaji hiyo sio yani mimi sio mhubiri wa kuhubiri vitu vya kufikirika. Fuatilia mahubiri yangu kama kuna mahali nahubiriki vitu vya kufikirika. Ndio maana kuna watu wanasema uhubiri mambo ya mbinguni. Nawaambia mbinguni mimi bado sijafika. Haya mambo ya kwanza kukwambia kwamba mbinguni kuna barabara zina marumaru, sijawahi kuendesha gari kule. Ni siku moja Yesu akinichukua ndo naenda kushangaa. Nikifika mbinguni nitashangaa kwa sababu ndio itakuwa mara yangu ya kwanza. Nikuhubiria mbinguni. Nahubiria vitu vya uhalisia, maisha ya kawaida, kwamba tafuta hela upewe heshima. Ndio. Upo. Unanisikia? Kwa sababu wakati mwingine yani mnapenda vitu vya kufikirika bila kuambia vitu uhalisia. Hebu tuseme tu kweli, hata kwenye ukoo wasio na hela wana sauti. Tuseme tu kweli kwenye ukoo. Huyu kijana wangu Victor akienda kusalimia kule kwao mara moja moja anaendaga, ingawa anasahau sana, lakini mara moja huwa anaenda. Si sasa nakaa na mama yuko hapa, kwa hiyo anaenda kusalimia mara moja moja huko. Akifika kule Victor huyu akitaka kushika shoka, wanavyokimbilia kumnyang'anya, wanavyokimbilia, utasikia wewe we hey we. Wanamuita mmoja kwenye ukoo wao asiye na hela, ndio utasikia wewe chukua pasua kuni. Yani wasio na hela ndio wanaopasua kuni kwenye misiba, ndio wanao na nini. Yani akienda na mke wake mama na yeye anasema ngoja.
Sikilizeni watu wa Mungu, hatutaheshimiwa tu kwa kukemea mapepo, hilo nalo ni zuri sana. Hatutaheshimiwa tu kwa kunena kwa lugha, hilo nalo ni zuri sana. Lakini tutaheshimiwa pia kama mambo yetu hapa yamekaa sawa sawa, hapa yamekaa sawa sawa, na hapa yamekaa sawa sawa. Tafuteni hela, tafuta hela, tafuta. Yaani ukirudi nyumbani umechoka mbovu, huna lote, rabo shandara bakandara, hakuna anayekuelewa. Lakini una sandara na hela imekaa sawa sawa, unakuta watu wanaweza wakaokoka hata kwa uongo. Tafuta hela, tafuta hela. Sio sisi wache tu waendeshe magari, sisi tutaenda mbinguni. Wewe sikiliza bana. Jamani tusidanganyane. Hiyo ndio sizitaki nini? Focus yangu ni mbinguni. Wao watataja magari, wao watataja nini? Mimi ndugu, tafuta hela. Jamani, amina.